Mathayo Mtakatifu sura ya 10 kuanzia mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema: Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Nilikuwa nafikiria maandiko haya katika zamani hizi tulizonazo, nikawa najiuliza, hivi kweli kuna mtu katika zamani hizi ambaye anayaishi maandiko haya? Kwa maana nimeona kanisa la sasa hivi linapambana sana lisichukiwe na mtu yoyote, linajaribu sana kuchukuliana na watu wote, awe muovu au anatenda uovu au anatenda dhambi, yani linamchukulia tu hivyo hivyo alivyo, linambeba hivyo hivyo alivyo. Lakini kanisa lile ambalo Yesu alilitabiri hapa katika maandiko haya, akasema kwamba ni kanisa la watu watakaokuwa wanachukiwa na watu wote. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote, watawapeleka mabarazani, watawapeleka kwa maliwali ambao ni wakuu wa wilaya, watawapeleka mahakamani. Ndo kanisa lililokuwa linatabiriwa nyakati za mwisho kwamba ndo watu watakaoishi katika zamani hizo. Lakini ukiangalia wanadamu wa kizazi hiki hata hawashtuki, hata hawashtuki, hata kujiuliza. Hayupo hata mmoja ambaye anajiuliza kwamba hivi ili kanisa mbona halitokei kanisa ambalo litakuwa likichukiwa na watu wote? Je, kweli haya tunayofundishwa, haya tunayohubiriana ndiyo yale ambayo yatatufanya tuchukiwe na watu wote? Halitaki kusoma Biblia na kujiuliza baba zetu hawa wa imani mpaka wakachukiwa na watu wote, mpaka wakawa ni watu ambao wanachukiwa kila wanakokwenda. Walifanya mambo gani ambayo yaliwafanya mpaka wakachukiwa hivyo? Lakini sisi ambao tunaipata elimu na kujua na kuisoma Biblia hii, tunakuja tunagundua hawa watu kilichowafanya wachukiwe ni kukemea dhambi za watu. Kukemea dhambi za watu ndicho kilichowafanya wachukiwe. Yaani kitendo cha kumwendea mtu kumwambia acha dhambi, hicho kitendo sio chepesi. Ndo wanadamu wa kizazi hiki wanaogopa. Ndio maana ukimwambia tu mtu unatenda dhambi, acha hiyo dhambi, anasema wewe umekosa hekima. Wewe unamwambia mtu acha dhambi, wewe umekamilika. Umekamilika wewe unayemwambia mtu acha dhambi, unamdhalilisha mtu, unaingia tu mtandaoni kudhalilisha watu. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja, hivi baba zetu hao wa imani hawa walikuwa wakamilifu? Walikuwa wakamilifu sana mpaka wakawa na uhalali wa kuweza kukemea watu dhambi? Kwa sababu ukisoma Biblia hii, kilichowafanya baba zetu wa imani wakauawa, wakachinjwa, wakapigwa kwa mawe ni pale walipowaambia watu macho makavu, acheni dhambi, acheni uovu huu. Yesu anawaambia Mafarisayo, Mafarisayo walikuwa ni wakuu wa dini kama tunaowaambia sasa hivi, tunawaambia maaskofu, tukiwaambia maaskofu, tukimgusa mhubiri fulani kwamba mhubiri huyo anachokifanya sio, wanainuka wapambe wa mhubiri huyo kuanza kusema wewe acha kutukana watumishi wa Mungu, acha kuambia vibaya watumishi wa Mungu, watumishi wenzako acha kuambia vibaya. Kwa kama nakosea tusimwambie kisa ana tiketi ya utumishi. Hiyo tiketi ya utumishi inamuhalalisha Asiambiwe pale anapokosea. Asiambiwe pale anapokosea kisa ana tiketi, anaitwa mtumishi. Utumishi umekuwa tiketi ya kumwekea ukingo asije akakemewa hata pale anapokosea. Ndo wanadamu wa kizazi hiki. Yesu aliyewaambia Mafarisayo kwamba enyi nyoka, wana wa majoka, mnawatwisha wenzenu mizigo ambayo nyie hamwezi mkaibeba hata kuigusa kwa kidole. Alikuwa anawaambia wale ni Mafarisayo alioishi nao zamani zile. Na sisi tukiwaambia watu tunaoishi nao zamani hizi kwamba acha uovu, anasema umekosa hekima, hubiri Injili, hubiri Injili. We unaacha kumhubiri Yesu, unaanza kuwasema sema tu watu. Huyo Yesu ni nani? Yesu lile ni jina. Tunavyomsema Yesu, tunasema tabia alizokuwa nazo Yesu ndizo tunazotakiwa na sisi tuwe nazo. Kama Yesu aliwakemea watu walipokuwa anafanya vibaya, na sisi imetupasa kuwakemea watu tunaoishi nao katika kizazi hiki wanapokwenda vibaya, wanapotenda uovu, wanapowaumiza wengine. Lazima imetupasa kuwaambia, imetupasa kuwaambia acheni kuwaumiza wengine, acheni kutenda mabaya hayo, kwa sababu mabaya hayo yanaleta madhara kwa watu, yanaleta madhara kwa jamii. Sasa wewe Yesu unayesema tumhubiri, Yesu wa aina gani? Au unamzungumzia Yesu mzungu yule? Huenda unamzungumzia Yesu mzungu yule, lakini Yesu wa Biblia hii, Yesu wa Biblia hii alikemea dhambi, alitumia matukio aliyokuwa anayaona kwa macho haya. Yale matukio akiona kuna mahali hapapo sawa, anaanzia somo hapo hapo, kwanza kuwakemea, kwanza kufundisha watu kwamba msienende kama watu hawa. Yesu alipokuwa anasema jihadharini na Mafarisayo, wale Mafarisayo si walikuwa wakuu wa dini wale? Walikuwa wakuu wa dini wale, ndio alisema jihadharini na hao. Na sisi tunapozungumzia, tunapomwongelea mtu, kwa mfano mimi nimemwongelea Christina Shusho, sio kwamba ninamshambulia, ninamwongelea yeye ili kuambia watu mjihadhari na kile alichokifanya, msifanye, ili tuendelee kuleta heshima ya Ukristo. Msifanye kile alichokitenda. Hamna, unadhalilisha tu watu. Tumewachoka nyie, tumewachoka. Yani nyie kila siku ni kumsema tu mtu mtandaoni, mmeacha mambo yenu. Wanadamu nyie wa kizazi hiki kweli ndio kizazi kilichotabiriwa kwamba wana masikio lakini hawatasikia, wana macho lakini hawataona. Yani ni watu ambao hawataki kuambiwa makosa yao. Yani wanataka hubiri injili ambayo mimi nimewaelewa wengi wanaosema kwamba hubiri neno, mhubiri Yesu. Yani injili ambayo wanataka wahubiriwe ni ile ya kwanza kusema jamani, acheni dhambi, jehanamu iko, mtakwenda kuungua, hamtakwenda mbinguni. Hiyo dhambi mnayotenda hamtakwenda mbinguni. Ni kweli, sio ni kweli, ni mahubiri yaliyo sawa, lakini hayo mahubiri yule mtu, ndio maana unakuta wengi wanakuja makanisani, anahubiri mchungaji anasema acheni dhambi. Dhambi, ukiendelea kutenda dhambi hautakwenda mbinguni, unaenda jehanamu kwenye ziwa la moto. Yule mtu kwa sababu haujamfesi moja kwa moja, haujamwambia moja kwa moja, ni kweli pale utakapokuwa unahubiri atajutia sana, ataumia sana, ataguswa sana moyoni. Lakini akitoka hapo baada ya ibada kuisha, akiondoka nyumbani, ataendelea na yale yale, huku akijifariji kusema mbona hawakuniona mimi, hawakuniona kwamba nimetenda dhambi, kwa hata nikitenda ngoja niendelee nitende kama mwisho mwisho nitatubu. Kwa unakuta mtu inakuwa ni tabia yake. Lakini ikitokea mhubiri ambaye akimwambia moja kwa moja na wengine wakajua kwamba kumbe huyu alitenda hiki kitendo, kwanza kitamwekea defense kwake huyo aliyetenda, kwa sababu atajua kumbe nimeshajulikana, nikiendelea kutenda hiki ni kibaya, ataacha. Lakini hata wale ambao wamesikia akiongelewa mtu yule, wale wataogopa, watajua kumbe hiki kitendo sio kizuri, na sisi tujihadhari tusije tukaambiwa hivi. Hiyo ndiyo injili ambayo baba zetu kwenye Biblia walihubiri. Baba zetu waliwaendea watu. Nimerudia hata clip iliyopita nikasema kwamba manabii na mitume walivyowaendea wafalme, wafalme ambao ni zaidi ya rais, mfalme ni zaidi ya rais, kwenda kuambia mfalme, ulichotenda kitendo hiki, umetenda kitendo cha kipumbavu, na usipoacha utakufa hakika, utaangamia kwa dhambi hii uliyoitenda. Eliya anamwambia Ahabu, anasema umeua ili utamalaki. Anamwambia umeua ili utamalaki. Ahabu ni mfalme. Eliya hakujali, hakuangalia kwamba mimi Hapana, ninamwogopa mfalme ataniangamiza. Eliya aliona I don't care, hilo ndo nililoambiwa, ndilo nililowekewa moyoni kwamba nilitamke, kama litaniua basi, kama atanishtaki atanifunga basi, I don't care, kikubwa nimetimiza wajibu wangu. Sasa watu wa Mungu, hayo ndo mambo yaliyowafanya baba zetu wakachukiwa na watu wote, kwa sababu hakuna mwanadamu anayependa kuambiwa uovu wake au kasoro yake. Yaani pale ambapo na anajua kabisa amekosea na anajua ndivyo huwa anafanya huo uovu, utakapomwambia hata kufurahia, hata kufurahia, hata kufurahia. Lakini unavyomwambia akiacha, kuna siku atakuja kupongeza, atasema nakushukuru sana ulivyoniambiaga kile kitendo, nilikiendekezaga sana nikajua ni chema na atakuja kukushukuru pale atakapoacha, na ataona faida za kuacha ule uovu atakazoziona, atakuja kukushukuru. Lakini usipomwambia ule uovu, kama Biblia inavyosema katika Ezekieli 3 mstari wa 17, anasema nimwambie hapo mtu mbaya hakika utakufa. Usipomwambia na huyo mtu akifa kwa sababu ya uovu wake huo, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Hii ina maana ya kwamba usipomwambia mtu yule ule uovu anaoutenda, utamwambia, utamdhalilisha. Kwa maana si unaogopa, unasema nikimwambia mtu yule acha dhambi, atanijia juu, ataniinukia, atasema namdhalilisha. Wewe utaogopa kumdhalilisha. Ni bora umdhalilishe kwa kumuokoa, kwa sababu ukimdhalilisha na akiacha ule uovu umemuokoa. Na ulikuwa haumdhalilishi yeye, ulikuwa unadhalilisha ile dhambi iliyokuwa imeweka mizizi ndani yake, iliyokuwa imetamalaki moyo wake, iliyokuwa imefunika moyo wake, na yeye akiwa hajitambui kwamba hii ni dhambi. Utakavyomuokoa na akiacha, atakupongeza huko mbele, kama maandiko yanavyosema kwamba amkemeaye ndugu yake hakika atapata kibali. Lakini usipomkemea kwa kuogopa utamdhalilisha. Dhambi itamdhalilisha, itamfunua, na dhambi inapomdhalilisha inakuwa na mauti nyuma. Maana yake inakuja inamfunua aliyokuwa akiyatenda pale atakapokuwa amekufa. Atakapokuwa amekufa. Sasa wewe ambaye uliogopa kumwambia mtu huyo, wewe ndiyo utakayekuwa na cha kuongea mbele za Mungu, mbele ya kiti cha enzi. Mungu atakuoji, ulimuona mtu huyu anatenda dhambi, kwa nini uliogopa kumwambia? Hiyo itakuwa ni hukumu, damu yake itakuwa juu yako. Kwa hiyo Ukristo, heshima ya Ukristo iko kwenye kuambiana mabaya. Sio mpaka tusubiri tukamilike, tujione ni wakamilifu. Hakuna aliyekamilika mpaka sasa, hakuna aliyekamilika. Lakini njia pekee ya kuweza kuleta heshima ya Ukristo, ya kuweza kutengeneza kanisa la Kristo ni kuambiana mabaya, ni kuambiana dhambi, kuambiana uovu, kutengenezana sisi kwa sisi, tunaonyana sisi kwa sisi. Ndo maana ya kukusanyika. Tungekuwa tumekamilika, tusingekuwa tunakusanyika. Tunakusanyika ili tuje tuambiwe mabaya, tuje tukemewe dhambi zetu. Biblia inasema kwamba karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote. Anavyosema kemea, onya, karipia kwa uvumilivu wote, Biblia ilijua kabisa watainuka watu watakaoumia, watakaochukizwa na unavyokemea dhambi, watakavyochukizwa na unavyowaambia uovu wao, unavyofunua uovu wao hadharani, watachukizwa. Kwa Biblia inasema kwa uvumilivu wote. Manake we mtu wa Mungu unatakiwa uvumilie, hata kama mkitukanwa, hata kama mkiambiwa vibaya, unatakiwa uvumilie. Hiyo ndiyo maana ya Injili. Injili ikikukuta unakosa kabisa kabisa, haiwezi kakubembeleza, inakuwa na lengo la kuja kudhalilisha hilo kosa, utubu na uache. Na ndio maana nimeongea hata kwenye klipu ya nyuma nikasema kwamba Injili kabisa kabisa huwa inakuja kumfanya mtu awe na maamuzi haya mawili. Ikija kabisa kwako, ikikuchoma, Injili itakavyokuchoma, ndio maana Biblia inasema wakachomwa mioyo, wakachomwa mioyo. Utakavyochomwa mioyo, unakuwa na maamuzi mawili ndani yako. Uamuzi wa kwanza ni kutubu na kuacha hizo dhambi zako na kuiacha hiyo njia yako mbaya na kutaka uanze kuiendea njia nzuri. Lakini uamuzi wa pili, maana yake utachomwa na utachukia, utachukua maamuzi mabaya ya kuweza kumjeruhi, ya kuweza kumuumiza na kumfanya vibaya yule mtu ambaye amekwambia dhambi zako, ambaye amekwambia uovu wako. Ndio maana Stefano alipoambia Mafarisayo wakuu wa dini, enyi kizazi cha nyoka ambao mnamkufuru Roho Mtakatifu tangu zamani.
Msiotahiriwa mioyo yenu. Wale watu, ile injili ya Stefano ilifanya wakachomwa mioyo, wakamlukia kwa nia moja. Manake uamuzi waliochukua ambao waliuona ni uamuzi pekee ni wa kumuua Stefano kwa sababu amefunua dhambi zao. Hiyo ndiyo injili. Wewe unaongea injili gani? Injili ya wazungu hii ambayo hatukemeani dhambi, hii ambayo tunafichiana fichiana maovu, hii ndio unaisema ni injili? Hiyo sio injili, ni injili ya wazungu. Ni injili ya Yesu wa Ulaya, wa wazungu, lakini Yesu wa kwenye Biblia hii alitaka tuhubiri injili hii. Nyie mnadhani hii injili mnaohubiri hii, mnaohubiri wa kizazi hiki mnaita ni injili? Nani atakuja kukuchukia wewe? Nani atakuja kwenda kinyume na wewe? Hakuna anayeweza kuja kukuchukia mpaka unakufa, na utakufa wa kawaida. Lakini injili kabisa kabisa, uhubiri injili kabisa kabisa. Injili lazima ichome mioyo ya watu, lazima wafanye watu wachomwe mioyo, wachukue maamuzi ya kugeuka, aidha wachukue maamuzi ya kugeuka au wachukue maamuzi ya kukuinukia na kukupiga na kukuua. Hiyo ndiyo injili, hiyo ndiyo injili. Mimi nimejiuliza sana kuhusiana na maandiko haya kwamba haya maandiko haya yanatimia kwenye kizazi gani? Haya maandiko yaliyoko katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 na kuendelea yanatimia kwenye kizazi gani? Mbona kwenye kizazi hiki haya maandiko hayatimii? Hayatimii. Kumbe ni kanisa, ni kizazi ambacho kimeacha njia, kimetengeneza njia yake, kimetengeneza njia yake chenyewe, kinasema ndo njia ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda mbinguni hiyo. Baba zetu walipita kwenye misukosuko na mateso. Waibrania sura ya 11 mstari wa 13 anasema hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazifikia zile ahadi walizoahidiwa. Walikatwa kwa misumeno, walichinjwa, waliuawa. Kilichowafanya wakauawa ni nini? Ni kuambia wanadamu kwamba acheni dhambi, kuambia wanadamu dhambi na uovu wao. Hicho ndicho kilichowafanya wakauawa na kutengwa na jamii na kutengwa na ndugu na kutengwa na watu wote. Hicho ndicho kilichowafanya baba zetu wakateswa kwa namna hiyo.